Subiri uone.
Mzee wangu vipi?
Bwana safi kabisa kaka.
Kwema.
Kwema. Ah, kwema kaka.
Mbona hizi ziko mbili hizi?
Hii inaitwa jacket waterproof. Watoto mbona wanatakaga kunitupia ukinyemba wao kama walivyomfanyia jana Almasri pale kwa Mkapa. Lakini mimi kwa sababu na mizinga kama hii ya Mwendigunga kutoka Iringa, hapa baba amedunda hapa. Hii inaitwa jacket waterproof, akiniloga inadunda na bamsi larudi kwa wanaumwa wao. Hii inaitwa jacket waterproof, anilogi kaka. Mimi niko vizuri. Mimi ndo muheo original kabisa, sio photocopy.
Bwana, ile game ambayo tulikuwa tunaisubiria ndo leo. Nini maana yake?
Kwanza Azam FC ni moja kati ya mtu ambaye na hasira naye vibaya sana. Ni moja kati kwenye msimu 2024-25, yeye ndo wa kwanza kunifunga, hakuna timu nyingine. Yeye ndo wa kwanza kunijeruhi. Sasa nahisi kwenye timu ambazo zimeshanifunga zote nishalipa kisasi, tukitoa kwenye michuano ile ya kimataifa. Katika timu ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania bara, timu zote ambazo zimenifunga, moja nimeshalipa kisasi, ambao ni nani wale? Tabora. Nimeenda kumpa kibajaji nyumbani kwake kule. Sasa Azam FC na yeye ni zamu yake. Tabora alinipiga 3-1 hapa. Alafu Azam alinifunga goli moja. Sasa yule nishalipa kisasi nyumbani kwake. Sasa na Azam mwenyeji nakuja hapa hapa kwenye uwanja ambao baada ya kutufanyia kitimanyongo Azam tukaukimbia tukaenda KMC Mwenge. Sasa narudi hapa hapa, atajuta kumkaba muuza visu. Mechi ya kisasi lazima Azam FC nimuulize pointi tatu ibebaje bebaje. Wala kina Feitoto ama alinitupia ukenyemba. Atajuta leo kaka nyumbani kwake hapa hapa.
Sasa ule uwanja ambao mmeukimbia mnarudi, mtapata kweli matokeo haya?
Kwanza ni mtaarifu Azam FC baada ya kunifunga na hisi kwenye mechi za kimataifa baada ya kuisha kutolewa, nilivyorudi kwenye ligi kuu sijapoteza mchezo wowote. Yaani ulikuwa ni mwendo wa 5 6 5 mpaka timu zingine tarehe 8 watoto wa muda wametukimbia. Ni jinsi gani kwamba tulivyokuwa tuna hasira, kila mmoja alikuwa anamtembezea kichapo. Sasa Azam FC aje kwa kuniheshimu kwamba nilomfunga nakutana naye tena, nilomtonesha nakutana naye tena, atajuta. Kwenye uwanja huo ambao tulikuwa tunapata kipindi kile magoli 5 6 5 6 kina nani kina JKT Djibouti, mwisho siku mpaka tunaondoka hapa uwanja huu mara ya mwisho kunifunga ilikuwa ni Tabora. Sasa tulipoenda KMC kule, sasa hivi tunarudi tuko vizuri kweli kweli. Kwanza kwenye benchi la ufundi tumeboresha, yupo Dina, alafu tumeshamuongeza mchezaji mwingine ambaye ni Kangalombo. Azam FC asichukulie Yanga ile ya nani alikuwa nani Diamond. So Yanga hii sasa hivi kwanza tumwambie mechi zilizobakia sasa hivi zimebaki kama tano ama kwenye tano hivi. Kwa hiyo tuhakikishe mechi tano zilizobaki kwa za mchezo wa leo hatupotezi mchezo wowote ule mpaka tunakwenda kutangaza ubingwa. Nitakuwa nishinde mchezo huu ili toto la Mudi wale washinda jana papatu papatu pale, inatakuwa ni mzidi pointi 10, maana mpaka sasa pointi 7 na mzidi. Kwa hiyo nikishinda mchezo leo pointi 10 hizo kwa Azam FC aniheshimu kama bingwa wa nchi, naomba kibajaji. Ila akija wangu wangu naziona tano, lazima afe.
Hivi kitu gani kiliwakimbiza?
Kilichotukimbiza Azam FC akiwa kama mama mwenye nyumba wangu alionipangishia nyumba hii, ananikodishia uwanja, lakini mambo aliyokona anayafanya kama hajanipangisha nyumba kana anatufanyia utimanyongo. Yaani anashirikiana na mtoto wa Modi kucheza mechi zetu. Na ndio watu tukamwambia wewe kaa na nyumba yako. Yaani wewe umenipangisha nyumba, alafu bado unatupia ukinyemba. Kaa na jumba lako. Ndio tukaenda. Sasa Azam FC alijuta hata mimi mwenyewe nilivyoondoka. Sasa hivi wenyewe anapiga magoti rudi, lakini tumemwambia ngoja tumalize msimu 2024-25, labda 2025-26 tutarudi tena. Ila leo Azam hatoki kaka. Kisasi lazima kilipo kwa ufanisi kaka. Mimi najua mechi hii ataungana na shoga yake yule mtoto wa Modi. Yule aliyoshinda kwenye vigoli vya penalti yule. Najua leo ataungana naye. Sasa leo napiga Azam na yule mtoto wa Modi. Ninavyosema Azam FC na mtoto wa Modi ni shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli. Wote hao ni mapartner. Huyu muuza Azam Energy, huyu muuza Mo Energy. Kwa hiyo hao wote ni pipa na mfuniko. Kwa hiyo kimdunda Azam amemdunda mtoto wa Modi. Tunaona leo ukiangalia mpaka mtoto wa Modi leo unaona imebeba mavuvuzela. Yaani inakuja kushirikiana na shoga yake. Sasa leo Azam kushirikiana na shoga yake mtoto wa Modi. Kwani yeye mwenyewe alivyokimbia mwenzetu tarehe 8 haogopi?
Shukrani.
Ila leo.